Na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, twaendelea na kazi.
Machi 8 kila mwaka duniani kote huadhimishwa Siku ya Wanawake Duniani. Katika siku hii, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulitoa fursa kwa watumishi wanawake kushiriki katika matukio mbalimbali ikiwemo mafunzo ya namna ya kukabiliana na mambo ndani ya jamii, kushiriki matendo ya huruma kwa watoto wahitaji, pamoja na kushiriki maandamano katika kilele cha Siku ya Wanawake Duniani.
Chapa kazi, mbunifu, jasiri, malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu.
Ungana nasi katika makala hii kuona ushiriki wa wanawake hao katika siku hii muhimu.
Kwenye kazi tena za viwango.
Kukaa na watoto wote hao kwa kweli ni wito wa Mwenyezi Mungu kabisa. Ni wito wa Mwenyezi Mungu ufanye kukaa na watoto bila kuchoka. Na wakati kabisa na wako wengi na tabia, hata kama ni wachanga wamekuja, lakini asili ya mtoto iko ndani ya mtu mwenyewe. Unaweza kukuta mtoto mwingine anakuwa mtundu, mwingine mtukutu, mwingine nini na nini. Asili iko ndani. Lakini wote hawa wameweza kuamudu na kuwalea ilivyo hivi.
Siku ya leo hii imependa kuja kuwafariji na kuwatia moyo watoto hao wahitaji walioko katika kituo hiki. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, waliweza kupata bima ya afya. Na hata hawa wanaoendelea kuongezeka bado mko na sisi bega kwa bega. Kwa kweli mimi kwa niaba ya mama mkuu hatuna cha kuweza kuwalipa.
Mwenyekiti wetu wa wanawake amezungumza, watoto wa kituo hiki tunao katika mpango wetu wa taifa wa bima ya afya. Kwa hiyo tunawahudumia katika masuala hayo. Lakini pia sister, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo unafungua milango kwa wadau wa mbalimbali kuja kuwatembelea na kuwaona watoto na kuweza kutoa misaada ile. Lakini kikubwa, kazi kubwa mnayoifanya, tunawapongeza kama wanadamu, lakini Mungu awabariki na awajalie, kwa sababu watoto wako vizuri, wana afya njema, mnawalea kwa moyo, mnawalea kwa imani. Lakini na sisi tuko pamoja kwenye utaratibu wetu huu wa mpango wa taifa wa bima ya afya. Lakini kipekee kwa siku ya leo tumekuja kama wazazi.
Sisi tumefika mbele yenu, sisi ni wachache tu, lakini wako wengi nyuma yetu ambao hawakufika hapa. Tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuwaona watoto hawa wote. Pia sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunawategemeza katika matibabu.
Kwa majina anaitwa Sebastian Sinyanza Alphonse, ni mmoja ambaye nilitunzwa hapa katika kituo cha Mgolole hapa mwaka 1961 na kusoma, na baadaye nikawa mwajiriwa katika jeshi la polisi mwaka 1978 mpaka mwaka 2016 nilipoweza kustaafu. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika mstaafu pamoja na kina mama wote wa bima ya afya kwa kuweza kututembelea hapa na kututia moyo, hasa kwa wadogo zangu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabarikini sana kwa moyo kama huo.
Tarehe 8 mwezi Machi. Na imekuwa pia tabia kwa akina mama wa mfuko wa bima afya pia kusherehekea sikukuu kwa namna zao. Wametoa wakina mama wa bima afya wametoa bima za afya kwa watoto 6 ambao walikuwa hawana bima ya afya. Lakini pia huwa tunatoa wito kwa watu mbalimbali wanaoweza kusaidia watoto kama kupata bima ya afya, pia tunawakaribisha. Tumeona sehemu nyingine wanajitolea watu kutoa bima afya. Toto afya kadi ni shilingi 50,400 tu. Kwa hiyo watu wenye nia njema, kwa sababu bima afya ni kila mwaka. Sasa kama walipata bima afya mwaka jana, mwaka huu pia watahitaji kuwa na bima afya nyingine. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wengine pia wenye moyo mwema kuwachangia watoto wa matibabu kwa shilingi 50,400 kwa mtoto mmoja kwa mwaka.
Tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, twaendelea na kazi.
Walichofundishwa hapa, kwanza kuwajibika katika shirika lao, kujisomesha wao wenyewe, kujua mambo mengi zaidi na kujiamini.
Na kwa hiyo, kwa sababu wanawake tunao nafasi nyingi, lakini mara nyingi tunashindwa kujiamini. Ndio maana wameanzisha utaratibu wa kuwa na mafunzo katika siku kama hizi ya kujiamini na kujiweka vizuri. Lakini kubwa ni lazima wote wafanye kazi kwa bidii, wasitegemee kwamba utakuweko na upendeleo. Kila mtu aje kwa sifa zake mwenyewe, na sifa zako mwenyewe ukitaka ni kujiongeza kwa kusoma na kusoma hasa, halafu kisha soma, tumia elimu yako katika vitendo, na wenzio watakuona kwamba wewe unafanya kazi vizuri.
Sawa, sisi tunawashukuru kwa zawadi hiyo. Haba na haba hujaza kibaba. Bila haba hujaza kibaba. Au si? Kwa hiyo basi tunawashukuru na tutatumia kwa ajili ya hao watoto ambao mtawaona.
Twende mbele, twende mbele, wenzangu wangu, tufanikiwe zaidi.
Sisi kama wanawake wa NHIF mkoa wa Dodoma na makao makuu Dodoma, tunayo nafasi ya kuweza kuiambia jamii kwamba masuala ya afya mama anatakiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi kama wanawake wa NHIF tunafanya jukumu hilo kwa kwanza kuingia katika masuala ya kuwapa elimu jamii kwamba bima ya afya ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kama mama kwenye familia ni muhimu kujua kwamba lazima familia yako ina bima ya afya ili unapopata matatizo ya kiafya muweze kupata matibabu.
Sisi kama wamama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, katika kuelekea kwenye siku yetu hii muhimu na adhimu ambayo kikawaida ina lengo la kukumbuka mchango wa mwanamke katika jamii, katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi. Sisi kama sasa wamama wa NHIF, dhana nzima ambayo tumeibeba katika kuadhimisha siku ya wanawake kwa mwaka huu ni kwamba tunaendelea kuuza mafao mbalimbali ambayo tunatoa, likiwemo fao la toto afya, likiwemo fao la vifurushi, kwamba kila mtu aweze kupata afya ndo mtaji. Kwamba tunawaambia wamama wenzetu pamoja na jamii kwa ujumla kwamba tuangalie kwamba katika kuwekeza kwetu tuangalie kwamba tujiwekee kwa ajili ya afya zetu.
Nianze kwa kupongeza siku ya wanawake na ushiriki wetu sisi kama mfuko hatujabaki nyuma katika kusherehekea siku ya wanawake duniani. Lakini pili, kama mfuko tunaiona fursa kubwa sana ya uwepo wa kina mama au wanawake katika mfuko wetu. Kama mfuko bado hatujafikia malengo ya 50 kwa 50 kweli, lakini tunaelekea huko, sababu sasa hivi tunazungumza zaidi ya watumishi 200 katika watumishi 600 ni wanawake, na tunaona mfuko ukienda mbele sana kupitia wanawake hao. Sisi ni mashuhuda na sisi tunaweza kutoa ushuhuda mkubwa sana kwenye taasisi nyingi, kwa maeneo nyeti, idara nyeti na vitengo nyeti kushikwa na wanawake katika mfuko, na wengine wanaongoza sehemu za mikoa. Kwa hiyo kwetu sisi kiutendaji na kiuongozi, mwanamke amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio katika taasisi yetu, na tumesema tutaendelea kuendeleza, tutaendelea kuwawezesha wao kutekeleza majukumu yao ili waendelee kuwa mfano kwa wengine ndani ya taasisi pia na nje ya taasisi.